Hakuna kuzembea kazini. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Ezekieli 3:17. Mungu anayo sehemu ya wajibu kwa kila mmoja wenu. Anawahitaji kuwa sio tu washika doria waaminifu, bali watendakazi kamilifu. Kamwe usiwe mtu asiyejali, usiwe mzembe na mvivu. Usilale katika lindo lako, na kamwe usishindwe kutimiza wajibu wako, hasa kulingana na nafasi uliokabidhiwa. Kuna hitaji la uharaka, wepesi na pia nguvu za dhati, kupenda kwa dhati na uaminifu usioyumba. Unapaswa kujifunza kwenda upesi kazini muda unapofika. Ni kwa muda kiasi gani tumepewa kwa ajili ya kufanya kazi? Hatujui. Hii ni siri alionayo Mungu, na kwa kusudi la hekima imefichwa kwetu. Lakini muda tulionao kwa ajili ya kazi tuutumie kama watakaotoa hesabu. Hebu fikiri kwa kina, na katika mtazamo wa umilele, ni kazi kiasi gani inahitajika kufanywa katika dunia yetu kuamsha mioyo ya wazembe, wasio wasikivu na wasiojua wapate kuifahamu sheria ya Mungu, na kuwafanya wahisi manufaa kwa ajili yao wenyewe na utukufu wa Mungu ya utii wa sheria hizi. Kwa kuwa uasi huleta si mateso makubwa tu, bali pia upotevu wa maisha katika dunia hii na maisha yasiyo ya kufa katika ulimwengu ujao. Unapaswa kuzingatia jambo hili kwa kina na kuhisi ni furaha au ole kiasi gani ya wanaume na wanawake inakutegemea wewe. Uaminifu kwa sehemu yako unaweza kuokoa roho nyingi, wakati ambapo kutojali na kukosa uangalifu kunaweza kusababisha kupotea kwa viumbe wenzako kwa maisha ya sasa na yajayo. Unaweza kuzuia maumivu na uasi mwingi wa sheria ya Mungu kwa uaminifu wako, kwa kuwa macho sana katika sehemu yako ya wajibu. Tunapaswa kusimama kama wamoja na katika uwezo wa nguvu za Mungu tufungue fahamu zetu kwa mahitaji ya wakati huu. Mlilie Mungu kwa imani ili aweze kumwaga nuru yake na neema yake kupitia kwa mikondo aliyoichagua kwa ajili ya mema ya wale wanaohangaika kwa ajili ya hitaji la maarifa. Unapoomba na kukesha kwa bidii ya dhati kushinda ubaya na kushika doria dhidi ya ubadhirifu na makosa ya mitindo, shikilia kwa imani iliyo hai nguvu inayoweza kuwa yako kuzibariki kazi zako zote. Unaweza kukusanya nuru na maarifa na uwezo na mvuto wako utasambaa sana. Kila jukumu unalobeba litakuimarisha na kukutia nguvu kufanya jitihada mpya na kuisukuma kazi mbele kwa ufanisi.